Hey guys, karibuni sana katika YouTube channel hii, na leo nimeletea njia mojawapo ya kusave status za watu. Maana nimepata maswali mengi sana kutoka katika akaunti yangu ya Facebook. Watu wengi wanatamani kusave status za mtu za WhatsApp, lakini wanashindwa. Ndio ile mtu kila status mtu anapokuwepo anapoitupia katika WhatsApp yake, wewe kazi sababu bwana nitumie. Hasa kuna baadhi ya watu hicho kitu hawakipendi kuambiwa kila muda nitumie nitumie, wakati kumbe wewe mwenyewe tu unaweza mtu hata usipokuwepo, yani hujamwambia kama akutumie, unaweza tu ukaichukua. Unachotakiwa kufanya wewe, lazima unayo MB. Kama unayo MB utaingia Play Store. Ukishaingia Play Store, kuna hii hapa app hii, utaipakua hii browser ambayo ninayoichezesha hapa. Maana hii video sitaki iwe ndefu. Hii browser ya Phoenix. Ukishaipakua hii browser, watu wengi hii browser hawaipendi kutokana ina matangazo. Watu wanahisi kama mabando yao yanaisha. Basi ukisha kuwepo umeshaisanikisha hiyo browser, utaingia WhatsApp yako. Utaingia WhatsApp yako pale, utatabidi utazame status za watu. Ukishatazama status zao, kama tayari umeshatazama status zao, utatoka. Utarudi katika upande wa hapo, utarudisha screen yako juu, itakwambia hapa hivi save status. Unakuwa nimeziangalia status 119. Ndio baada hapo sasa nakuja sasa nachagua mimi ipi ambayo ni save. Mfano labda hii hapa, mimi hii hapa hii ninayo, sio kwamba sina hii hapa video ya nyimbo, nayo video full, ila nitaihifadhi kama hivi tayari nakuwepo hiyo ninayo tayari. Mimi siwezi yani nikamwambia mtu bwana, hemu kwanza nitumie hiyo video WhatsApp. Kwa mimi kazi yangu mimi nitakuwepo naangalia niliyoipenda na kuisave. Nachokusii usiache kusubscribe YouTube channel hii. Asante sana kutazama video hii.